Sababu tatu za Philippe Kinzumbi kusaini ndani ya kikosi cha Yanga. Bwana, gazeti la Champion Jumatatu limeandika stori ya Kinzumbi ataje sababu tatu za kusaini Yanga. Winga msumbufu wa TP Mazembe Philipe Kinzumbi ameweka wazi kuwa ameamua kukubali kumwaga wino Yanga kutokana na mambo matatu makubwa ambayo yamemvutia ndani ya timu hiyo. Nyota huyo usajili wake unatajwa kumalizwa na vigogo wa Yanga ambao walienda nchini DR Congo kwenye mechi ya marudiano kati ya Yanga na TP Mazembe ambayo ilipigwa uwanja wa Mazembe jana Jumapili. Kinzumbi anakumbukwa kutokana na kuwasumbua mabeki wa pembeni wa Yanga Juma Shabani na Lomalisa Mutambala kwenye mchezo wa kwanza baina ya timu hizo uliopigwa uwanja wa Mkapa na Yanga wakashinda mabao 3-1. Winga huyo ameliambia gazeti la Champion Jumatatu kuwa amekubali kujiunga na timu hiyo kutokana na mambo matatu ambayo ni makubwa, ambayo ni ukubwa wa Yanga kwa sasa na hatua ambayo imepiga soka la Tanzania na kuwa na marafiki wengi ndani ya timu hiyo akiwemo Juma Shabani, Yannick Bangala na Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa sasa ndani ya ligi ya DR Congo hakuna nyota ambaye atakataa kutua Yanga kutokana na ukubwa wao kwa sasa sambamba na malengo yao kwa ujumla. Pia mpira wa Tanzania kwa sasa upo juu. Mchezaji akicheza Tanzania kwa sasa basi anapata vitu vingi sana vya tofauti ambavyo havipo katika ligi zetu, na pia nina marafiki wengi ndani ya timu hiyo, anasema Kinzumbi ambaye ni winga tishio kwa sasa katika ligi ya DR Congo, lakini pia katika michuano hii ya kimataifa ameonekana kufanya vizuri, kwani ndani ya kikosi cha TP Mazembe winga huyo amefanikiwa kutoa pasi tatu za mabao katika michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kufunga bao moja ndani ya TP Mazembe. Akizungumza Philipe Kinzumbi yeye ameweka wazi na kusema kwamba ndani ya TP Mazembe ana maisha mazuri, lakini ukiangalia kwa sasa anataka kutafuta changamoto mpya, na ameweka wazi kwamba tayari uongozi wa TP Mazembe uko katika mazungumzo na uongozi wa Yanga pamoja na uongozi unaomsimamia mchezaji huyo kwa ajili ya kukamilisha dili la kujiunga Yanga, huku yeye mwenyewe amesema yupo tayari kujiunga na Yanga. Ambacho anakisubiri kwa sasa ni kuona viongozi wa Yanga, viongozi wanaomsimamia yeye na viongozi wa TP Mazembe wakikamilisha dili hilo, huku yeye akisema kwamba amewaachia wao waweze kukamilisha dili hilo, kwani yeye kazi yake ni kucheza, lakini kama Yanga watahitaji saini yake au watamhitaji yeye, basi yeye yuko tayari kuichezea Yanga kwa kuwa Yanga ni timu kubwa, lakini pia kuna marafiki wengi wako pale wakina Juma Shabani, Yannick Bangala Litombo, Lois Lomalisa Mutambala, Duka Peli Moroko, Jesus na Fiston Kalala Mayele ambaye pia ni Wakongo wenzake.